Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim. Ndugu yangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tumekutana tena katika kipindi kingine katika chaneli yetu ya Aqsa Online TV. Leo hii tutazungumzia uadilifu, ima uadilifu katika amali ambayo tunazifanya, ama uadilifu ndani ya ndoa. Uadilifu unaingia sehemu yoyote, lakini sehemu kubwa ambayo wengi wanaumia na wengi wanapata tabu katika uadilifu, hasa katika jambo ambalo tunaishi nalo katika maisha yetu yote, ambalo ni jambo zima la suala la ndoa. Ningependelea kuanza na aya hii ambayo aya hii imebeba anwani nzima ya ndoa kwa upande wa wanaume na wanawake, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Suratul Nisa katika moja ya aya zake alisema, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah anasema oweni katika makundi ya wanawake, wake wawili ama wake watatu ama wake wanne. Ikiwa mtahofia kuwafanyia uadilifu wake hawa, basi oa mke mmoja. Uadilifu ni nini? Ili ndio ambalo tunataka kulizungumza ndani ya ndoa hii. Na je, uadilifu unafanyika kwa mke mmoja ama kwa wake wawili ama kwa wake watatu? Haya ndio maswali ya kujiuliza. Moja, uadilifu ni nini na uadilifu unafanyika kwa nani? Uadilifu ni kitendo cha kumfanyia mtu mambo ambayo yanaendana na mazingira aliyokuwa nayo. Kivipi? Mfano, wewe una wake wawili. Mke wako wa kwanza ana watoto wanne, mke wako wa pili ana watoto wawili. Wengi tunafahamu kuwa uadilifu ni kupeleka kilo kule kilo 10 na huyu kumletea kilo 10. Huu unaitwa uadilifu. Wengi tunafahamu hivyo, lakini tufahamu kwamba huu si uadilifu, huu ni usawa, kwa sababu kumpeleka kilo 10 na huku kilo 10. Uadilifu ni kumtimizia mtu mambo yake kulingana na hali yake. Yule kule ana watoto watano, basi upeleke mahitaji ya watoto watano. Huyu huku ana watoto wawili, upeleke mahitaji ya watoto wawili. Huu ndio uadilifu. Na pia uadilifu haufanyiki kati ya wake wawili. Hata mke mmoja anafanyiwa uadilifu kumtimizia mahitaji yake muhimu anayoyahitaji ndani ya ndoa yake, mahitaji yake muhimu anayoyahitaji katika maisha yake, kwa sababu wewe ndio mume wake, ni lazima kumtimizia yale, na ukimtimizia yale unakuwa umefanya uadilifu kwake yeye. Na uadilifu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si amri yoyote. Uadilifu ni maelekezo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapofanya uadilifu ndani ya ndoa yako, ndiko pale utaona ndoa yako ina amani, utaona ndoa yako ina furaha, utaona ndoa yako ina kila kitu. Lakini ukikosa uadilifu ndani ya ndoa yako, basi ndiko pale utakutana na changamoto mbalimbali, utakutana na maudhi mbalimbali, pamoja na kuwa wapo wengine ni maumbile yao na ndivyo walivyo kufanya fujo katika mazingira kama hayo. Ndugu yangu katika imani, naomba nikusihi na niisihi nafsi yangu, tujitahidi katika suala zima la kufanya uadilifu ndani ya ndoa zetu. Hilo ni moja. Lakini pili, uadilifu unafanyika pia hata katika kazi zetu. Fanya jambo kama vile ambavyo umeelekezwa na mwajiri wako. Pengine wewe ni mwajiriwa, umepewa duka uuze. Wakati unauza duka lako, duka la watu lile umekabidhiwa uuze, basi fanya uadilifu katika biashara ya watu ile ambayo unauza. Usije ukafanya ubadhilifu wa mali za watu. Wengi wetu tumeaminiwa na kupewa biashara tukawa tunazifanya, kisha tukafanya ubadhilifu badala ya kufanya uadilifu katika biashara zile. Ndugu yangu katika imani, uadilifu ni haki, uadilifu ni ibada, uadilifu ndiyo amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapofanya uadilifu katika amalia, utakapofanya uadilifu katika maisha yako, basi utaona Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia rehma nyingi, anakufungulia fadhila nyingi, mambo mengi ambayo pengine wewe ulikuwa unapata uzito katika kuyafanya, kupitia uadilifu utaona Allah subhanahu wa ta'ala amekufanyia wepesi katika hayo. Nilipenda leo hii tulizungumzia swala hili kwa ufupi, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumelizungumza kama hivyo, na bila shaka tutapata muda mrefu na muda mkubwa wa kuja kulizungumza jambo hili kwa kina kilichokuwa kirefu na kwa nafasi iliyokuwa pana, ili kila mmoja kati yetu aweze kulielewa jambo hili na kuliweka katika mazingira mazuri, ili tutoke katika moto na tuingie katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ndugu yenu vile vile katika imani ambaye ni Ali Muhammad Mzee Mtoa. Wabillahi tawfiq, Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.